Tawala kutoka wakati wa Muungano, lakini kwa sababu ya kukidhi maslahi ya TANU wakati ule na ASP na baadaye maslahi ya CCM. Lakini kwa bahati mbaya tena, kwa mtazamo wangu, historia imeendelea kupotoshwa na wanasiasa. Tena katika hili upotoshaji huo umefanywa na wanasiasa wa pande zote mbili kwa haraka haraka, wale wanasiasa wa upande wa chama tawala na pia wanasiasa wa upinzani. Ukiangalia sana, kumekuwa wanafanya selective cases kusuit interest. CCM wamefanya hivyo makusudi kwa miaka mingi, na kwa bahati mbaya na wapinzani wamefanya hivyo makusudi kwa miaka mingi, kiasi kwamba ukiwasikiliza vijana wengi ambao ndio watu wengi katika taifa hili sasa wanapata picha ya ndivyo sivyo kuhusu muungano. Wako wale ambao wamelishwa yamini na Chama cha Mapinduzi na kabla ya hapo TANU na ASP, wanaofanya muungano kuwa kama sakramenti hivi au swala la kitakatifu kama anavyosema Lissu, ambalo halitaki kuhojiwa. Lakini wako wale ambao pia wamepata mapokeo ya kimabadiliko, pengine ya kimapinduzi na upinzani, wanaona muungano kama jitu la ajabu ajabu ambalo linatakiwa kumalizwa wakati wowote na kama ni tatizo kubwa. Sasa hili ni tatizo la kitaifa, na mimi nadhani tatizo katika jambo hili ni ukosefu wa elimu ya uraia kitaifa ambayo ingekuwa haifungamani na upande wowote. Kwa sababu hiyo basi, tukianza na swala, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Lissu, Nyerere amekuwa na sauti na chagizo kubwa sana katika siasa za Zanzibar kabla ya mapinduzi na hata kabla ya uhuru wa Zanzibar mwaka 63. Tunaona hata wakati ASP inaanzishwa mwaka 1957 kule Zanzibar, Mwalimu alikuwepo kule na alikuwa katikati ya kuanzishwa kwake. Lakini pengine jambo ambalo Lissu na uhakika nalifahamu na maana amepata kulizungumzia, hata wakati mapinduzi yanafanyika Zanzibar mwaka 64, viongozi karibu wote wakuu wa chama cha ASP na hata wale wa Umma Party walikuwa Dar es Salaam. Yaani walikuwa ama wamefichwa Dar es Salaam au wamehifadhiwa Dar es Salaam, wakati wapiganaji waliokuwa mstari wa mbele kufanya zile vurugu zote, mauaji yote na mambo mbalimbali mazuri na mabaya kule Zanzibar wakipambana. Baada ya kazi kukamilika, ndio Mwalimu akawarudisha kule Unguja na kwenda kutoa madaraka. Hiyo peke yake inaonyesha namna gani Tanganyika na Mwalimu in particular alivyoshiriki katika siasa za Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba hata Karume ni zao la Mwalimu. Hili inabidi liwekwe pale, hata kama tutasema baadaye Karume alibadilika. Kwa hiyo lazima tujue ni kwa nini baadaye wakati mwingine Karume alikuwa akilazimika kumsikiliza sana baba wa taifa Mwalimu Nyerere, pengine kwa sababu ya muktadha huu, mtu ambaye alikusimamia katika kuanzisha ASP, mtu amekusimamia katika mapambano yote ya kushinda chaguzi za mwaka 57 kule Zanzibar, mwaka 61 Januari, mwaka 61 Juni, mwaka 63 na mapinduzi mwaka 64. Ni mtu ambaye anakuwa kama godfather wako hivi. Uhusiano wa Mwalimu na rais wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi unabidi uainishwe kwa namna hiyo ambayo watu wa pengine huwa tunasahau au pengine tunaona kama jambo dogo, lakini Mwalimu, influence ya Mwalimu kwa Karume ilianza muda mrefu sana, na ndio maana Karume alimfanya baba wa taifa Mwalimu Nyerere kama kinga yake ya kubwa sana. Lakini huyu Mwalimu pamoja na kwamba ukisoma mimi nimekuwa rafiki mkubwa, kwa mfano mimi ni mmoja wa wanahabari wa Tanganyika ambao nilikuwa rafiki mkubwa na wa karibu wa Mwalimu Seif Sharif Hamad, na ndio maana nilikuwa napata fursa ya kukaa naye nyumbani kwake Pemba au Unguja, Dar es Salaam na sehemu nyingine, akinipa nafasi ya kuzungumza naye, na hili ukiongea na wasikilizaji wote mbalimbali wanalijua na kulifahamu vizuri. Lakini Maalim alikuwa anajua mawazo yangu kuhusu jambo hilo, hasa kuhusu Mwalimu na Zanzibar, kwamba pamoja na ukweli kwamba Mwalimu Ni miongoni mwa viongozi ambao upande wa upinzani Zanzibar wanamchukulia kwamba alikuwa na nia ambayo haikuwa safi na ya moja kwa moja kwa maana ya maslahi ya kujali maslahi mapana ya Zanzibar. Bado walikuwa naamini kama Mwalimu alitoa mchango mkubwa sana. Mwalimu was a nationalist, wanakubali. Mwalimu was a Pan-Africanist, wanakubali. Lakini kama alivyosema Lissu pia, Mwalimu alikuwa na uoga ambao ni uoga wa msingi kuhusu Zanzibar na nafasi yake ya kijiografia kama visiwa. Na Mwalimu kama historian alijua ukaribu wa Zanzibar na mwambao wa Tanganyika, kwa maana ya Unguja zaidi hata kuliko Pemba, ulikuwa lazima uwe na influence kubwa ya siasa za Tanzania. Na lazima ieleweke kwamba zile maili 10 ambazo sultani wa Zanzibar alipewa kuanzia katika mwambao ambao ulianzia kule Kenya mpaka aliyosema Lissu na ukaja mpaka huku Tanganyika, halikuwa jambo la bahati mbaya, ilikuwa ni jambo la ukaribu wa kihistoria. Kwa hiyo basi ni jambo ambalo lazima tukubali kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwa nchi ya ama Tanganyika na Kenya au Kenya na Tanganyika kuikwepa Zanzibar, kwa sababu watu ambao tunajua nature ya visiwa, ilibidi tufanye mashirikiano ya namna fulani. Pengine chagizo ilikuwa tufanye mashirikiano kwa muktadha wa Wazanzibari kukubali na kuelewa. Hilo ni jingine la pili. Jambo la tatu pengine ambalo limezusha mjadala hapa kwa kiwango kikubwa, nafasi ya chama cha ASP na mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Lissu anasema in a very negative way kuhusu mapinduzi, ni kwamba kweli Shamte alipinduliwa, alikuwa kiongozi mzalendo. Ni kweli katika hilo nimesema katika hoja ya kwanza, sehemu ya historia iliyopotoshwa, lakini ni ukweli kwamba tangu mwaka 57, 61 mara mbili na 63 ASP ndiyo ilikuwa inashinda chaguzi zote Zanzibar kwa namna mbili. Kwanza ilikuwa inashinda kura ilikuwa inashinda katika chaguzi kwa maana ya kura zilizopigwa, lakini pili ilikuwa inashinda kwa maana ya viti vya uwakilishi, ingawa ushindi wake katika viti vya uwakilishi katika kura, kwa mfano mwaka 63 ule uchaguzi wa mwisho, ASP ilishinda kwa zaidi ya asilimia 53 kwa maana ya kura, lakini kwa maana ya viti ilipata viti 13, ZNP ikapata viti 12 na ZPPP ikapata viti vilivyobaki vichache, nadhani kama vitatu hivi kama sikosei. Tundu Lissu nakumbuka vizuri katika muktadha huo wa masuala ya numbers. Na ilikuwa hivyo hivyo mwaka 61 katika chaguzi mbili na hata uchaguzi wa kwanza wa mwaka 57 kabla ya uhuru. Sasa basi vyama vya ZNP na ZPP kwa sababu vilikuwa na uhasama wa kimsingi na wa kihistoria na ASP, kila baada ya ushindi wa ZNP wa ASP hasa katika ule wa mwaka 63 viliungana na kumfanya ASP ipoteze mamlaka. Ndipo ambapo Ali Muhsin, ingawa chama chake kilikuwa na viti vingi zaidi, akamwachia Shamte. Hali hiyo ndio iliyochagiza mapinduzi, kwamba hasira za ASP kutaka mapinduzi zinaweza kuhalalishwa kwamba unashinda uchaguzi mwaka 57, unashinda uchaguzi mwaka 61 mara mbili, unashinda uchaguzi mwaka 63, lakini demokrasia inafinyangwa kwa maana ya watu kuungana kwa sababu ya muktadha wa kisheria, and then wewe uliyeshinda wakati wote tena katika mwaka 63 wameshinda kwa asilimia 53, beyond 50%, achilia mbali swala la viti kupishana kiti kimoja, beyond 50%, anakuja mtu anaungana wanakutoa madarakani, ili prompt hasira na kuungwa mkono na Watanganyika na kusababisha mazingira ya mapinduzi. Kwa hiyo hoja hiyo iwe inaelezwa kwamba jamani, ASP walikuwa wanashinda uchaguzi kwa majority kila wakati toka mwaka 57, na hiyo hali ndio ilipromote mapinduzi. Ingawa mimi ni mwanahistoria, najua madhila makubwa ya mapinduzi, nimesoma vitabu vingi vya historia ya Zanzibar, nimeongea na viongozi wengi wa Zanzibar. Jinamizi la mambo yaliyotokea katika mapinduzi ni moja ya madoa makubwa ambayo yanabatilisha hata dhamira kama ilikuwa njema ya mapinduzi yenyewe, kwa sababu yako mauaji, watu walipotea, watu walitiwa vilema, na hiyo ndio hasira ambayo wakati fulani nimepata kuandika makala kama Zanzibar inadai mapinduzi ya pili, kwa sababu hiyo hiyo kwamba kilichotokea mwaka 64 ni donda ndugu ambalo, samahani kidogo, Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi na kabla ya hapo ASP na TANU wameshindwa kutibu majeraha yake. Lakini kuna swala jingine ambalo tuliache hilo katika swala hili katika mjadala na Lissu ameliibua kwa maana pana zaidi kuhusu dhamira ya Mwalimu kujenga kwanza kuna kile ambacho alitofautiana na Kwame Nkrumah kuhusu aina ya miungano katika Afrika. Sina shaka hata kidogo kama pengine inaonekana kuleta ukakasi mkubwa sana wakati mwingine ukimwongelea Mwalimu kwa wema leo hii, lakini Mwalimu amekuwa anakosolewa hadharani. Miaka ya wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi akiwa, tunakumbuka kundi la G55 ambalo lilidai Tanganyika. Na mwanzoni kama nakumbuka hapa wakati mjadala umeanza, ndugu yangu Tundu Lissu alitanabaisha kama sasa hivi Watanganyika kila mahali, kila wakati Wazanzibari wanapotawala, wanapokushika madaraka ya kuongoza Tanzania, ndipo Watanganyika wanapokuja na hoja kali kali. Leo hii Mama Samia ni rais, imeibuka hoja kwa nguvu sana ya katiba mpya. Wakati Ali Hassan Mwinyi akiwa rais, ndipo ilipoibuka kundi la G55 ambalo muktadha ni ule ule katiba mpya. Sasa swali lazima tuwe fair. Kwa nini Watanganyika kila wakati wanaposikia Wazanzibari au inapotokea Mzanzibari anakuwa rais, ndipo chagizo la katiba mpya linakuwa kubwa? Najua kwamba hoja ya katiba mpya haijaanza wakati wa Samia, najua imeanza toka mfumo wa vyama vingi umeanza, lakini ukali wake huwa unasheheni sana anapotokea rais Mzanzibari, jambo ambalo CCM inasikitisha. Kwa upande wa CCM, aliondoka Rais Mkapa mwaka 2005. Kama kweli walikuwa ni watu ambao wanatetea muungano wao, ndani ya chama chao ilikuwa ni zamu ya mgombea wa Zanzibar, na tunajua mtu alikuwa anapewa nafasi kubwa wakati ule alikuwa ni ndugu mzee wetu Salim Ahmed Salim. Lakini kundi la mtandao lile genge la mtandao kwa makusudi wakapindua meza ndani ya chama chao, wakisema eti Jakaya Kikwete alikuwa na umaarufu mkubwa, ikapigwa zengwe kubwa sana, Salim akakosa nafasi yake ya kupiga uteuzi, wakamteua Jakaya Kikwete kuwa mgombea urais. Miaka 10 baadaye, 2015, wakiwa ndio wameshika madaraka, kundi lile likasahau kabisa kwamba angalau basi hata kuonyesha kama kuna muktadha mwema wa muungano, wakamteua Magufuli kuwa mgombea urais tena Mtanganyika mwingine. Kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tu, Samia Suluhu Hassan amekuwa rais. Sasa tunaona mwamko mkubwa kweli kweli wa katiba mpya. Baadhi yetu ambao tumekuwa waandishi wa habari toka miaka 90 tukiwa vyuoni, mimi nimesoma darasa moja kwa maana mwaka mmoja na Tundu Lissu, ingawa of course ni tofauti, nafahamu historia ya nchi hii. Nasikitishwa sana wakati mwingine naona tunawaonea Wazanzibari, tuna nini? Huu ni ubinafsi uliozidi kipimo wa sisi wa Tanganyika, hasa unapokuja wakati wa Wazanzibari kuwa Mzanzibari kuwa rais.